Ni kwa nini unaota ndoto unakula chakula kwenye ndoto? Ni kwa nini unaota ndoto uko kwenye masherehe? Ni kwa nini unaota ndoto unagawa chakula kwenye masherehe? Ni kwa nini unaota ndoto uko darasani? Uko darasani. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu 28 mstari ule wa kwanza na wa pili, anasema nisogezeni chakula changu cha sadaka. Kile unakuta mchawi ameshakuinda sana, amekuroga kwa habari ya uchumi, amekuroga kwa habari ya kazi, amekuroga kwa habari ya ndoa. Kwa anapokupa chakula kwenye ndoto, anapokulisha chakula mara kwa mara kwenye ndoto, anapokulisha chakula mara kwa mara kwenye ndoto, ile tatizo aliyokuroga linaimarika, linakomaa. Usichukulie jambo hili kwamba ni kawaida. Hebu nifuatilie, usichukulie jambo hili kwamba ni kawaida. Hebu nifuatilie mpendwa, angalia kwenye kitabu cha Mwanzo, wakati Adamu alipokula matunda ya mti ule, Biblia inasema kwamba akala lile tunda. Uharibifu wa kwanza ulitokea kwenye chakula. Alipokula lile tunda ndipo mabaya yakaanza kutokea, kwa sababu chakula kinaweza kuharibu utu wako wa rohoni. Chakula kinaweza kuharibu nguvu yako ya rohoni. Hebu nifuatilie katika somo hili katika ulimwengu wa roho. Mungu akubariki, akuzidishie katika kipindi hiki cha Malango ya Ushindi. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Amen.